Katika bustani nzuri ya Edeni, Sabato ilitolewa, yaani pumziko kwa wanandoa wa kwanza. Leo ni mojawapo ya dawa zenye nguvu zaidi za Mungu za msongo. Imethibitishwa kisayansi kabisa. Watu wanaopumzika siku ya saba wameonyesha kuwa na maisha marefu kuliko wasiopumzika. Siku ambayo unatulia tu, huwazi chochote. Siku hiyo acha vitu vingine, acha biashara zako, acha, pumzika, kuwa na familia yenye furaha. Ni siku ya kula vitu vizuri, sio makande yaliyolala. Ni siku ya sherehe. Usiongeze msongo kwenye familia. Je, siku ya pumziko iliundwa kwa ajili ya Wayahudi au kwa ajili ya familia nzima ya kibinadamu? Maana huenda nikisema sasa, lakini mchungaji, hiyo sio ya kwetu, ni ya Wayahudi hiyo. Soma Biblia vizuri. Marko 2:27, akawaambia Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Hii inatushika sisi wote, ilifanywa kwa ajili yetu. Lakini kwa bahati mbaya sana, kuna baadhi ya watu badala ya Sabato kuwatumikia, wanaitumikia Sabato. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Yaani wao ndio wanaitumikia, wakati Mungu aliunda ili uweze kustarehe. Relax, pumzika. Yaani watoto wetu inatakiwa ikifika Ijumaa kama leo, yani wanasema wow, Sabato inaingia ili tukale vizuri. Ila ikiingia wanawaza du, makande. Hapana, sio mpango wa Mungu huo. Je, ilikuwa ni kwa ajili ya mzungu au mweusi, tajiri au maskini? Ilitengenezwa kwa ajili ya wanadamu wote. Kama ndoa ilitolewa kwa Adamu na Hawa kwa ajili ya familia nzima ya kibinadamu, vivyo hivyo na Sabato ilitolewa kwa ajili ya wote, kwa ajili ya familia. Kwa lugha rahisi, Sabato ni sherehe ya furaha kwa familia ya Mungu. Ndiyo maana ndio siku nzuri ya kuvunja masanduku. Vaa upendeze, kula vizuri, furahia. Mafungo utasoma kwa muda wako, Mwanzo 1:27 na 31, Mwanzo 2:2 utasoma kwa muda wako. Ni siku ya furaha, ni siku ya sherehe. Ndoa ilikuwa siku ya Ijumaa na siku iliyofuata ilikuwa ni Sabato. Vilipelekana kabisa, ghafla vikaendana vizuri kabisa. Kwa hiyo Ijumaa usiku, ule usiku wa kwanza wa fungate ya Adamu na Hawa. Mwanzo 2:3, Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Mungu hakuchoka, ila Mungu alituachia kielelezo. Mungu alikuwa anatufundisha ya kwamba kuna saa unatakiwa sahau shughuli zako, pumzika, starehe. Neno Sabato ni pumziko, ni kustarehe. Katika bustani nzuri ya Edeni, Sabato ilitolewa, yaani pumziko kwa wanandoa wa kwanza. Leo ni mojawapo ya dawa zenye nguvu zaidi za Mungu za msongo. Imethibitishwa kisayansi kabisa.